Wajua hapo awali kulikuwa na zile mbwembwe nyingi ambazo ziliambatana na siku hii ambapo majina yalitolewa, shule kutangazwa kwamba shule hii imeorodheshwa kwanza, mwanafunzi huyu wa shule hii ndiye ameorodheshwa kwanza, lakini kwa sasa kazi zote hizo zinawaandama wanahabari kuhakikisha kwamba wanaweza kutafuta wanafunzi hao na kuwapata. Hata hivyo tutakuwa tukiwapelekeni kule tena mara nyingine ili kuweza kuangazia ni nani amepata alama gani kutoka shule gani na mambo kama yale. Kwa tambulisho wageni wangu studioni kabisa, pembezoni kabisa kulia, yupo Daktari James Sierra ambaye ni mchambuzi mkuu wa data katika shirika la Twaweza Afrika Mashariki. Karibu kwenye studio zetu. Karibu nami ni Janet Ouko ambaye ni waziri wa elimu katika kaunti ya Nairobi. Amevalia magwanda mengi tu katika masuala ya elimu, tutakuwa tukiagusia, lakini kwa sasa ni hayo. James Nyaga si mgeni katika studio zetu, ni mwalimu. Karibu tupate kuangazia masuala. Ningependa kwanza nawe Nyaga, mlikuwa mnatarajia kwamba matokeo yatatangazwa hii leo?
Kwa hakika niseme kwamba hatukutarajia, lakini kabla ya hilo niseme kwamba kwa wote wanaotutazama na wapa salamu zetu. Hakika hatukutarajia matokeo leo, japo tulijua kwamba yangalitokea mapema, lakini hatukujua mapema ni kiasi gani.
Naam, hakika tunamtarajia Rosbella Nerima ambaye atakuwa akijiunga nasi. Yeye ni mwenyekiti wa shirikisho la shule za kibinafsi hapa Nairobi, na tutakuwa tukiangazia masuala haya kwa kina. Kwa mtazamo wako Janet, matangazo yametoweza kutolewa siku 19 baada ya mtihani kufanyika. Wanasema kwamba matumizi ya teknolojia, tunajua katika taifa hili matumizi ya teknolojia yamekuwa yakiibua tumbo joto sana katika masuala mengine, lakini tukiangazia masuala ya elimu, una mtazamo gani kuhusiana na yale matumizi ya teknolojia kutuwezesha kupata matokeo kwa siku 19?
Nadhani wakati huu sisi tunajivunia tu uongozi bora katika Wizara ya Elimu, manake tumetoka mbali sana, na tunapofika hapa ambapo tunaona kwamba Wizara ya Elimu inaongoza kutoka pale mbele katika jinsi ambavyo inatumia teknolojia, jinsi ambavyo inatoa results ama ukitaka utendaji kazi katika jinsi ambayo tunaona sisi katika private sector, lakini wakati huu sisi tunasema serikali inaongoza katika utendaji kazi, na ni kongole kabisa kwa Wizara ya Elimu na haswa Waziri Matiang'i, manake ameonyesha ushupavu na uongozi ambao kweli kabisa ni wa kupigiwa shukrani
Kwa hivyo kwa mtazamo wako, uongozi mwema ndio umewezesha haya kufanyika.
kabisa.
Naam, pengine tumsikie Daktari James akizungumzia masuala. Wewe ni mchanganuzi wa masuala ya kutumia data na umesikia walipokuwa wakitoa matukio haya mwenyekiti ambaye ni wa KNEC, Profesa Magoha akisema kwamba asilimia 99.9 ya ubora umewezeshwa katika kutolewa yale matokeo. Kwa hivyo anasema kwamba hakutakuwa na tashwishi au makosa yote. Kwa mtazamo wako, matumizi ya teknolojia yanawezesha kuwepo na uhalisia ama ubora wa kutoa matokeo kwa asilimia 90.9?
Nasema ni kweli kwa sababu katika ofisi pale nafanya kazi ninayo data kama watoto zaidi ya 200,000, na napoambiwa niweze ku generate results huwa inanichukua lisali moja. Unaweza kuwa na mtazamo kwamba hiyo ni data nyingi sana, lakini kwa sababu ya ubunifu wa teknolojia inakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya tarakimu kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo utumizi wa teknolojia unaweza saidia sana na pia kufanya accuracy ya information iwe ya juu zaidi.
Na pengine kwa mtazamo wako unahisi kuna athari gani ama kuna challenge ipi ambayo inaweza kutokea wakati ambapo matokeo yanatolewa kwa haraka ama shughuli za usahihishaji zinafanyika kwa haraka?
Ya kwanza kunayo wakati zile program zinaandikwa, kwa sababu lazima kuwe na program ambayo imeweza kutengenezwa. Kuna kitu ambayo inaitwa hacking. Hacking iko kila pahali. Na kwa sababu, lakini uzuri wa haya matokeo ni kwamba they have a trend ama kunazo mambo yameweza kufanyika mbeleni, hivi kuweza kuangalia quality ya vile mambo imeweza kufanyika. Kwa hivyo kwangu mimi naona kama hata tulikuwa tumechukua muda mwingi kufikia pale tumefikia, na ndivyo sababu naomba hongera Waziri Matiang'i kwa sababu ameweza kuweza kuleta sectors kadha ziweze kuja pamoja, ziweze kufanya mambo yawe mazuri na yaweze kupendeza, si kwa Kenya peke yake, mpaka kwa Afrika nzima, kwa sababu Kenya ni kati ya zile ambazo wameweza kutumia muda mfupi sana kuweza ku release result kwa muda mfupi zaidi.
Naam, asante. Tukisalia na swala hili ni kwamba kama mwalimu Nyaga, pengine unaweza kutupa kauli yako kwamba waziri amesema hakuna mwanafunzi yote ambaye hatapata matokeo yake baada ya kufanya ule mtihani. Tumeona kwamba mwaka jana ilikuwa vile vile kwamba hakuna mwanafunzi ambaye alikosa matokeo yake, lakini kabla ya hapo kuna wanafunzi wengi tu ambao walikuwa wanakosa matokeo. Kwa mtazamo wako kama mwalimu, hilo linakupa picha gani?
Kwa hakika niseme ni pongezi kubwa sana kwa Fred Matiang'i ambaye ni daktari na wale wote waliokuwa wakifanya kazi katika asasi hii ya elimu. Na niseme kwamba jambo la mwanafunzi yote ile kukosa alama zake, nafikiri kwa hakika ni jambo si la haki, lakini ni jambo la kutia moyo sana kwamba wanafunzi wote wanaweza kupata matokeo wakati wamefanya mtihani huo. Na kwa sababu hiyo niseme kwamba ni hatua kubwa kwetu wa Kenya na kwa wanafunzi hawa Manake hakuna jambo ambalo linaweza kuwa la shinikizo kuliko lile la mwanafunzi ama mtahiniwa amefanya mtihani na baadaye unapata kwamba hajapata matokeo. Kwa hiyo kama mwalimu nanipa taswira kwamba tuna taifa la kutegemea na asasi zetu ni za kutegemea vile vile, na vile vile kwamba wakati tukifundisha pia wanafunzi watakuwa na moyo na wanajua kwamba haya tunayofanya si wale ambao walisema Waswahili ni kazi mbili.
Naam.
Naam.
Wanasema kazi mbisi mchezo upi?
Si mchezo mwema bana.
Ndivyo hivyo. Na kabla hapo kuna ili swala la waziri kutembelea shule za msingi, za upili kuangalia hali ilivyo, na maafisa wengine wakuu katika sekta ya elimu kutembelea shule kuangazia hali ilivyo katika masuala ya elimu.
Naam.
Wengi wamekuwa wakisema kwamba hayo yanaathiri visivyo, wanawatia hofu walimu na mambo kama yale. Sijui kama mtazamo wako unahisi hayo yamechangia kuwepo kwa matokeo mazuri ama yanawatia hofu wakati ambapo wanatembelea shule zenu bila taarifa.
Kabla tujaangazia suala la matokeo, nafikiri ni muhimu kuangazia mchakato mzima, kwa sababu pale ambapo waziri anatembelea shule hizi zozote zile katika taifa letu, mimi naliona kwa mtazamo tofauti sana kwamba wale ambao wanaona ni kutiwa wasiwasi, mimi naliona kwamba ni namna ya kusimama na wanafunzi wale, namna ya kuwatia motisha.
Naam.
Maanake nafikiri nia yenyewe, ukiangalia nia ni gani, lazima tukatathmini matokeo yote yale kwa nia. Kwa hivyo nia ya waziri ni gani wakati akitembea katika shule mbalimbali? Nafikiri nia ni nzuri kuhakikisha kwamba matokeo ni mazuri, wanafunzi hawana ile hali ya taharuki, hawana wasiwasi na waha wakati wa kufanya mtihani. Kwa hiyo nafikiri ni kwangu ni jambo zuri.
Naam, asante sana mtazamaji, tuendelea kuangazia masuala ya matokeo ambayo yametangazwa kuhusiana na mtihani wa kitaifa shule za msingi KCPE, na tutakuwa tukiona
Ya mtihani wa KCPE, na kwa hivi sasa tumeweza kuarifiwa ni kwamba mwanafunzi bora katika mtihani huu anatokea kaunti ya Kakamega na wa pili anatoka katika kaunti ya Meru. Ni taarifa tunafuatilia na pindi tu tutaweza kukutana na wanafunzi hao, bila shaka tutawaleta moja kwa moja hewani, lakini kwa sasa nataka kukupeleka katika kaunti yangu ya nyumbani, kaunti ya Nakuru. Mwenzangu Bridget Ngana yuko hapa atuelezee kama amepata fursa ya kukutana na wazazi na wanafunzi na kupata hisia zao kuhusu matokeo ya KCPE.
Naam, Jen Ngoiri, tuko hapa katika shule ya msingi ya St. Peter's Elite hapa katika kaunti ndogo ya Gilgil, na ni hapa ndipo mwanafunzi bora katika mtihani wa KCPE mwaka huu ambaye anatoka anajulikana kama Sharon Muthoni, na tumefika hapa shuleni na tumepata kwa baadhi ya walimu na wazazi wameweza kufika hapa ili kusherehekea matokeo hayo, kumbuka kuwa matokeo haya yako yanatarajiwa kutangazwa hii leo, lakini yameweza kutangazwa na hapa katika kaunti ya Nakuru, Sharon Muthoni ameweza kuongoza na alama 447, na niko hapa na mwalimu mkuu wa shule hii ambaye anaweza kutueleza ni hisia gani wanahisi vipi na kama walikuwa wanatarajia kuwa watapata mwanafunzi bora katika kaunti hii. Tueleze majina yako kwanza, na wewe kama mwalimu mkuu unahisi vipi kuhusu matokeo ambayo tumeweza kupata kuhusu KCPE?
Asante sana. Mimi naitwa Simon FK Boro, mimi ndio mwalimu mkuu wa shule hii ya St. Peter's Elite Gilgil, na tumefurahia sana kwa matokeo ya mitihani. Tulikuwa tunatarajia matokeo kama haya kwa sababu tulikuwa tumejitayarisha vizuri sana. Walimu, watoto na wazazi tulikuwa tunatarajia tutakuwa wa kwanza hapa kaunti ya Nakuru, na pia mwaka huu mwingine tunatarajia kuwa wa kwanza Kenya nzima. Yeah.
Tueleze maybe huyu msichana anajulikana kama Sharon, alikuwa mwanafunzi wa aina gani? Ni alikuwa anaongoza wakati wote katika mitihani ambazo mlikuwa mnafanya hapa shuleni, ama alikuwa mwanafunzi wa aina gani? Ni mwanafunzi ambaye mlikuwa mnatarajia ataweza kuongoza hasa kwa kaunti hii?
Huyu mwanafunzi Sharon Muthoni amekuwa mzuri throughout. Alikuwa anaongoza hata kwa mitihani ya hapa ndani, na tulikuwa tunatarajia atakuwa na marks nzuri sana, na kwa hivyo it is not a surprise kwa yeye kuongoza hapa kaunti ya Nakuru. Yeah.
Okay. Tunaye mzazi ambaye anajulikana kama Profesa, sijui yeye ndiye pia mzazi wa mwanafunzi ambaye amemfuata yule Sharon. Mtoto wako sijui anaitwa nani na ameweza kupata alama ngapi? Tueleze.
Mimi naitwa Profesa Kamau Njehia, Kenyatta University. Sharon Muthoni ni mtoto wangu wa nne na nimefurahi sana leo kupata
Yes.
habari ya leo kwamba yeye ameongoza, na nashukuru sana. Nawapongeza walimu wa shule hii na kwanza Bwana Macharia ambaye ni kiongozi wa hapa, ambaye amewapa walimu motisha ya kutosha ili wafunze wanafunzi hao vizuri.
Niseme mimi ni mzazi wa zamani hapa kwa sababu watoto wengine pia wamepitia hapa. Kuna wavulana wawili wale wako mbele yake na pia walikuwa wanaongoza kwa shule na kwa kaunti ya Nakuru wakati huo.
So maybe wewe ndiye babake Sharon. Nafikiri nilikuwa nimepata habari ripoti tofauti. Wewe ndiye babake Sharon.
Huyu ni mtoto wangu, mimi ndiye babake.
Oh, sawa.
Yes.
Jane, samahani kwa hiyo tashwishi kidogo. Tumeweza kuzungumza na mzazi wake mwanafunzi bora katika kaunti hii ya Nakuru anajulikana kama Sharon Muthoni, na unasikia kuwa kumeanza kuwa na shamra shamra katika shule hii, watu wanasherekea, lakini tunaweza kutembea katika baadhi ya mashule katika kaunti hii ya Nakuru ili kuwapa ripoti zaidi ya wanafunzi ambao wameweza kufanya vyema katika mtihani wa KCPE. Jane.
Naam, asante sana Bridget Ngana kutoka kaunti ya Nakuru. Kwa hivi sasa nitaweza kusoma maoni kutoka kwa watazamaji ziada. Mwajuma anasema kutangaza mapema inampa mzazi fursa wa kujipanga. Kongole Bwana Matiang'i. Manuel Flavio 7 anasema hii itasaidia wazazi kujipanga kuwapeleka shule mwaka ujao. Pia nashukuru kwa kuzinduliwa kwa mitambo. Daniel Mule, bila shaka ningependa kujua kutoka kwa wageni wako ambao ni washikadau katika sekta ya elimu. Tumeweza kumwona Waziri Matiang'i akisema mwanafunzi bora mwaka huu amepata alama 455, mwaka uliopita alipata alama 437. Hii inamaanisha vipi sasa? Ni kuonekana kwamba mtihani ulikuwa rahisi ama walijitahidi zaidi ama utasemaje?
Naam, asante sana. Hakika ni swala ambalo wadau katika sekta ya elimu wataweza kulishughulikia hapa studioni, na ni swali ambalo najaribu kuangaza angaza tumwelekezee nani, lakini kwanza nimtambulishe mgeni wetu ambaye amefika. Kama nilivyosema awali, Rosbella Nerima amefika, ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la shule za binafsi hapa Nairobi, na vile vile ni mkurugenzi wa shule mojawapo hapa Nairobi, na atakuwa akituelezea shule hiyo shule imefanya namna gani. Kwa hivyo karibu katika studio zetu, na unapokuwa ukipumua Daktari Nyaga, pengine unaweza zungumzia swala hili kwamba mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 437 mwaka jana, mwaka huu amezoa alama 457. Hilo linamaanisha nini?
Kwa hakika, unajua mwaka jana kulikuwa ni ile hali ya kutokuamini kwamba sheria zingalizingatiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya walimu, kuna baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamelegeza kidogo wakifikiri pengine kutakuwa na pengo ama upeni wa kuibia ama kudanganya mtihani. Lakini baada ya kudhibitishiwa kwamba mwaka jana hali ni kama ilivyokuwa ama sheria ni kama zilivyokuwa zimeainishwa, basi nafikiri kukawa na haja ya watu kufanya kazi ama kufanya juhudi. Manake mimi sifikiri mtihani ulikuwa rahisi. Nafikiri nisema kwamba mitihani ya kitaifa kwa mara nyingi hasa ya KCPE viwango huwa ni sawa. Kwa hiyo nasema ni kwamba ni juhudi za wanafunzi, juhudi za walimu na washikadau kwa jumla. Na ndipo
Lakini umesema mwaka jana kulikuwa na sitofahamu kidogo, mwaka huu kulikuwa na utulivu na
wajua mwaka jana walikuwa wametegea kuona ni kweli sheria zingalegezwa ama pengine ngalikuwaje.
naam. Naam.
Lakini baada ya kudhibitisha kwamba mwaka jana sheria ni zile zile, kwamba Matiang'i alikuwa hang'atuki katika sheria zake na taasisi ya elimu kwamba ilikuwa imekaa ngumu wanavyosema, nafikiri watu wakajua sasa hakuna njia nyingine isipokuwa ile ya kufanya kazi kwa bidii. Kumbuka kumekuwa na hali ya kuogopa aibu. Shule fulani imekuwa ikifanya vizuri sana kwa miaka mingi tu. Sasa watu walikuwa wanangoja kuona shule hizo kama zingalifanya vizuri wakati huu, na nafikiri nitachukua nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wote na walimu wote walioshiriki katika mtihani ya mwaka huu.
Naam, hakika na kukaibuka mzaha kwamba mwanafunzi anayepata alama ya cha wakati huu wa Matiang'i ni kama a wakati wa awali. Lakini tuache hayo. Daktari James, mnafanya utafiti sana kuhusiana na masuala ya elimu katika jamii. Mtazamo wako ni upi? Nadhani hili linamaanisha nini kwamba mwanafunzi wa mwaka huu ambaye ameongoza amepata alama za juu, na yule ambaye alikuwa wa kwanza mwaka jana, hata iwapo angewekwa ama zile alama zingewekwa mwaka huu, hangetokea ama hawezi kutokea hata kwenye orodha ya wanafunzi 20 bora?
Kuna mambo ambayo yanaweza kuwa yamechangia haya yote, kama vile Bwana Nyaga ameweza kusema ni kwamba mwaka uliopita kunao hiyo hali ya kuweza kuibia mtihani ambao kila mtu mpaka walimu walikuwa wanajua kwamba haya yataweza kufanyika. Wakati ambapo haikuweza kufanyika, iliweza kuaffect watu wote psychologically, na kupita kwa mtihani inaanza kulingana na vile mafikira yako yalivyo. Lakini mwaka huu mpaka mwalimu alikuwa anajua kwamba ile iliweza kufanyika mwaka uliopita itaweza kufanyika mwaka huu. Ni lazima kila mtu aweze kufanya kazi kwa bidii, kuanzia wanafunzi mpaka walimu. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo liliweza kuwafanya wawe mentally, psychologically prepared kwamba mtihani ni mgumu na kuna njia ambayo tutaweza kuibia. Kwa hivyo kila mtu aliweza kufanya kazi kwa bidii.
Naam, na vile tumesikia kauli ya waziri kwamba wanafunzi wote ambao wamepata zaidi ya alama 400 wao walitoka katika shule za binafsi ama shule za umma watajiunga na shule za upili za taifa. Sijui Janet, una mtazamo gani kuhusiana na hilo?
Ni jambo ambalo ni nzuri kabisa, manake kumekuwa na tetesi na lalama kutoka kwa wadau wa mashule ya kibinafsi wakisema kwamba wanaonewa, ni namna ama ni dhuluma ambayo inaweza hata ua mashule yao. Na kwangu mimi naona ni jambo ambalo ni nzuri, manake mwanafunzi ama mtoto huwa haamui anataka kuhudhuria shule ya umma ama shule ya kibinafsi, na kwa hivyo hatuwezi kuwa tuna punish mtoto. Lakini nichangie kwa swali ambalo ulikuwa umeuliza hapo mbeleni.
Naam.
Tumeona pia takwimu za waliopata chini ya alama 100 ikienda chini kwa namba kubwa zaidi, manake wanasema sasa zimepungua kwa wanafunzi 4,000, na kwangu mimi naona kwamba
Maanake mwaka huu walikuwa na alama hizo ni 2300 na mwaka jana ilikuwa 6000 na zaidi.
6,000, 2,000 na mwaka uliopita ilikuwa kama 6,000 na hiyo inakuambia kwamba kuna kazi ambayo ilitendeka pale.
Naam, 6700.
Na mimi nafurahi nikiona kwamba hata niliposikiza Nancy Macharia, Bi Nancy Macharia ambaye ni mkurugenzi mkuu katika TSC, akisema kwamba wame embrace performance management, kwamba kuna maswali ambayo kadha wa kadha yanaulizana, hauko darasani kwa sababu ipi? Ungependa tuku support vipi kama mwalimu na ili uweze kutoa matokeo ambayo yanafaa. Kwangu mimi ni jambo ambalo naona ni nzuri zaidi, manake hata ukiangalia performance ya public schools, hapo awali tulikuwa tunaona kwamba wanafunzi wa mbele wote wametoka katika mashule ya kibinafsi, na inakuwa ni swali watu wanaulizana, je, ni kwamba mashule ya umma hayafundishi ama ni kwamba hayana facilities za kutosha ama ni vipi? Kwa hivyo niseme kwamba kuna energy mingi sana ambayo imeenda katika kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya jinsi ambavyo inatakana, na hiyo ndio discipline ambaye tunampongeza sana Waziri Matiang'i ameweza kuleta kwa sekta, kwamba kila mtu anafanya jinsi ambavyo anatakana, kwa sababu hata katika watu wa mashule ya kibinafsi watasema kuna regulations mingi sana ambazo zimefuatwa, na nikisema kwamba kwa mfano kuna kule kufutiliwa mbali kwa shule ya St. Teresa's, kwamba wamehusika katika udanganyifu, na kwa hivyo unapata kwamba ile discipline ambayo imewekwa pale kila mtu ni ya hali ya juu, na inambidi kila mtu ajitahidi hata mashule na ili wasipate fedheha.
Ni hali ya juu kabisa. Naam, asante sana. Tumezungumzia sekta ya kibinafsi na najua kwamba Rosebella anajihusisha na hiyo, maanake yeye ndiye mwenyekiti wa hapa katika kaunti ya Nairobi katika shirikisho hilo la shule za binafsi. Rosebella, tumekuwa tukizungumzia masuala haya hata kabla ya kufika, na sijui mtazamo wako ni upi kwamba matokeo yametangazwa siku 19 pekee baada ya mtihani kufanyika, jambo ambalo halijawahi kufanyika katika historia ya taifa hili. Mtazamo wako ni upi?
Kwa kweli mtazamo wangu na ule wa shirika letu la shule za kibinafsi, tunashukuru. Nasema kwa sababu Bwana CS ametutangazia matokeo mapema, ametupa nafasi hata ya kujitahidi na kutayarisha watoto wale wanaenda katika shule za sekondari. Ametupa nafasi pia kujipanga, kupanga mikakati katika shule zetu za kibinafsi, kwani katika wakati kama huu matokeo yakitoka mapema, ndio shule za kibinafsi napata nafasi ya kusajili watoto wageni ili kupanga mikakati kuangalia dawati, madarasa kama kuna nafasi ya kutosha, na hata kuangalia suala la walimu, kwani wakati mwingi kama mwaka uliopita unapata ya kwamba serikali imeandika walimu wengi kwenye sekta yao ya public, na wao walimu wote wanatoka kwa private sector. Kwa hivyo unapata wakati kama sasa tuko tayari na notices, tunajua walimu fulani hawatarejea katika shule zetu, tayari wamechukuliwa na shule za kitaifa, za public schools. Kwa hivyo wakati kama huu ndio tunaweza fanya zile interviews na tupate walimu wengine ili wapate kushughulikia hawa wanafunzi wetu wenye shule za kibinafsi. Na pia katika kuongea huku nataka kumpongeza actually CS wetu wa Ministry of Education alitusaidia sana. Zamani walimu wetu walikuwa wanachukuliwa katikati ya mhula, ili tutatiza wakati mwingine walikuwa wanachukuliwa hata wakati wa katikati ya mtihani kama mhula wa pili. Sasa ile wanapewa nafasi na TSC na wanaambiwa wapate kuripoti haraka iwezekanavyo.
Wanapewa nafasi na TSC sasa moja kwa moja.
Kwa hivyo wanakuacha katikati, watoto hawajatayarishwa, watoto wanawategemea. Kwa hivyo tulikuwa tunapata changamoto, lakini kwa sasa wamepanga mipangilio katika harakati za kutuhusisha. Wametuhusisha katika mipangilio yao, wametuhusisha katika kila jambo ambalo wanafanya.
Ili tuweze kutoa malilio yetu na wapate kutusikiza, na wametusikiza. Kwa hivyo walimu wakati wa sasa pia huwa wanaenda kwa shule za public na tunapata nafasi nzuri.
Na pengine kuhusiana na jambo umesema kwamba ni jambo la manufaa kwamba matokeo yametangazwa mapema, mnaweza kujipanga kuhusiana na muhula ujao. Na sijui mtazamo wako ni upi kwamba serikali inapokuwa ikitangaza masuala kuhusu elimu bila malipo katika shule za msingi na zile za upili za umma, nyinyi kama sekta ya kibinafsi, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanajihisi kutengwa. Sijui mtazamo wenu ni upi kwa sasa?
Actually, mtazamo wetu vile tunavyoangalia historia yetu sisi, we are partners with the government. Ili kwa sababu tukiachia jukumu hili la elimu kwa serikali hawataweza, kwa sababu watoto ni wengi kushinda mashule za serikali. Kwa hivyo hata wakipatia nafasi,
Kwa hivyo muhofii idadi yenu itapungua elimu ikiwa bila malipo kabisa katika shule za upili za?
hapana, hatuoni kama idadi yetu itapungua. Tunaona actually inaweza ongezeka, especially kwa shule za upili, kwa sababu at the end of the day kuna wazazi wale wanataka standard fulani za watoto wao. Najua ukiongea juu ya free education kuna vile pia zile standards zinakuwa affected hapa na pale. Kwa hivyo hatuoni tisho kwa sababu pia tunataka kila mtoto apate nafasi ya kusoma. Kwa kuna wale wazazi pia hawawezi kujimudu kikaro wakalipia watoto wao, na ni werevu shule zetu za kibinafsi, kwa sababu shule zetu za kibinafsi tunatoza, tunalipisha karo, na zile za kibinafsi zinaweza, zile ambazo hazina karo za serikali zinaweza kuwasaidia.
Naam.
Kwa hivyo hatuoni tisho.
Hakuna tisho lolote. Pengine mwalimu naye atupe kauli yake kuhusiana na hili swala, manake mwalimu, tukiangazia hali ilivyo kwa sasa ni kwamba baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakikosa nafasi za kwenda katika shule za upili.
Hatuoni tisho.
Kwa sasa wanapokuwa wakitangaza matokeo wamesema kwamba rais ametoa amri kwamba wanafunzi wale wajiunge katika shule za upili pamoja na wenzao wa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Tunajua kwamba kawaida wale wa kidato cha kwanza hujiunga baadaye pale mwezi wa pili, hali ilivyokuwa hapo awali. Lakini sasa wanatakiwa wajiunge shule zitakapofunguliwa mwezi Januari, waanze moja kwa moja na hao wenzao. Hilo kwa mtazamo wako nahisi lina manufaa gani?
Nafikiri na manufaa makubwa sana, hasa ikizingatiwa kwamba wakati wamejiunga na shule pamoja na wengine, wajua mwanzo wazazi hawalalamiki sana, kwa sababu kumbuka, wakati tunawapa wanafunzi hawa nafasi ya kuwa nje sana, wazazi wako kazini na wanafunzi wanabaki kule nyumbani. Kumbuka bado ni watoto wadogo. Kwa hivyo basi unapata kwamba kwa ule muda watakuwa nje ya shule wataathirika sana, na hasa katika tabia na huluka zao. Na zaidi ya hayo ni kwamba pia isionekane kwamba kuna uhuru mwingi sana, ambapo baada ya kufanya KCPE sasa unaweza kukaa nyumbani kwa miezi mitatu na mambo kama yale. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri wa kujiunga na wengine, na imekuwa ni vizuri kwa sababu waziri ametangaza matokeo mapema. Pengine kwa suala la hapo awali ambalo ulizungumzia kwamba ni kwa nini pengine matokeo yakawa ni bora zaidi. Lazima ikumbukwe kwamba kumekuwa na ushirikiano kati ya Wizara ya Elimu na walimu kwa jumla. Tukumbuke bwana kwamba katika shule za umma ndiko kuna walimu ambao wana umilisi mkubwa zaidi na kuna walimu ambao wana tajriba ya pana sana. Lakini kumekuwa na tatizo kwamba walimu wale hawajakuwa pengine wakipewa motisha wa kutosha. Na tukumbuke kwamba ni katika mwaka huu hatujakuwa na mgomo wa walimu wakati mtihani ukiendelea. Kwa hiyo nafikiri suala hilo limechangia sana. Zaidi ni kwamba hata
Na sijui mwalimu umefanya utafiti kubaini kwamba katika shule za umma ndipo wapo walimu wenye ubora zaidi.
Wapo.
wapo walimu, naam, wapo na sababu za kusema hivyo, kwa sababu wajua walimu hao waliko katika shule za umma, kumbuka walianza kufundisha katika shule za kibinafsi.
Ushafanya utafiti kabisa tayari?
Hivyo basi ukiangalia hata idadi ya miaka wamefundisha ni mingi ikilinganishwa na wale ambao wako katika shule za kibinafsi baadhi. Na zaidi ya hayo ni kwamba wajua Waswahili wanasema kuishi kwingi kuona mengi. Hivyo basi
Kwa hivyo ubora wako umeukita katika ile tajriba ulionayo.
kwa tajriba na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo walimu nafikiri wakipewa nafasi nzuri, washirikishwe, wasitishwe, nafikiri kutakuwa na matokeo bora zaidi.
Naam.
Zaidi ni kwamba kumekuwa pia na ile asasi ya TSC ama tume ya kuajiri walimu nchini, wamekuwa na nafasi kwenda katika shule kuangalia kazi inaendelea namna gani na kutokea ama kufuatia yale, basi unapata kwamba kuna matokeo mazuri bila shaka.
Naam, asante sana. Na maanake si mara ya kwanza kwa swala kama hili kujitokeza. Kulikuwa mwaka 2003 baada ya serikali ya NAK kushika hatamu za uongozi kwamba elimu bila malipo, lakini ikawa ni masuala ambao sijui kama kwa mtazamo wako Janet ulikuwa katika masuala ya kutafiti, Daktari James pia ulijihusisha na utafiti. Ningependa kusikia kauli zenu, pengine tuanze na Janet kisha James. Unahisi kwamba ile ilifanikiwa na hii tofauti itakuwa nini?
Mimi niko na uhakika kwamba ni jambo ambalo linawezekana, maanake sio sisi wa kwanza kufanya katika Afrika. Ulimwengu mzima unaelekea katika kutoa elimu bila malipo kwa wanafunzi wote chini ya miaka 18. Kwa hivyo niseme kwamba sio sisi wa kwanza kulifanya, linafanyika na linaweza kufanyika. Niseme kwamba wakati huu Tumepiga hatua kubwa sana, manake tumeona serikali ikiongeza fedha ambazo zinatolewa kwa free secondary education kwa 9,000 kwa kila mwanafunzi. Na ukiangalia sana kwa manake nimekuwa sana katika huu mchakato wa mambo ya school fees. Walimu walikuwa wanalalama kwamba hizo pesa ambazo walikuwa wanapewa hapo awali hazitoshi, na kweli kabisa tumeweza kukuwa na majadiliano na serikali imekubali kweli kabisa kwamba tutawaongeza fedha, na wakaongeza kwa kila mtoto shilingi 9,000. Kwa hivyo mimi nina uhakika kwamba Januari inapofika wanafunzi tu watasimama na wataenda tu shuleni bila kutozwa karo yoyote. Niseme kwamba kuna changamoto na ninajua kwamba kutoka leo mpaka shule zifunguliwe Januari 2 kuna majadiliano ambayo yanaendelea na ili kuona kwamba nafasi zimepanuliwa. Manake ukiangalia Kenya, mashule mengi ya sekondari yamekuwa boarding schools. Na niseme kwamba serikali inazingatia hasa kusema day schools, manake boarding, na ni lazima tukuwe na huu mchakato kama taifa, tujiulize, je, boarding school inatusaidia na nini? Manake unapoona cost ya boarding school kwamba mtoto tu ndiye alale kule inakuwa 50,000 ama 40,000 ama mambo kama yale, na kuna familia nyingi sana ambazo hazijiwezi. Kwa hivyo ni kusema kwamba kwenda mbele ni lazima tu develop day schools na ili tulete cost ya shule ya sekondari chini na tuhakikishe kwamba tuna monitor. Manake naalika wazazi katika kusaidia serikali kutekeleza haya majukumu. Manake mzungu anasema what does not get monitored never gets done. Lakini tukiendelea katika kumonitor na kuhakikisha kwamba mashule yanatii policy na sheria ya Wizara ya Elimu, sisi tutasonga mbele.
Itafanikiwa. Naam, asante sana Janet, tumesema kwamba hilo litafanikiwa kabisa. Daktari James, sijui mtazamo wako ni upi, hali itakuwa vipi tofauti? Wakati uliopita tulilalamika kwamba tuliambiwa ni bila malipo kisha kuna ada zinatozwa. Wakati huu ni nini kitaifanya iwe tofauti ili ifanikiwe hii elimu bila malipo?
Nafikiri ni jambo serikali iliweza kuanza zamani. Tukianza kuweza kuangalia kwa mwaka wa 2003 kulipokuwa na elimu ya bure katika shule ya primary, tunaona kwamba serikali iliweza kuanzisha sekondari nyingi za ambazo sio za bweni nyingi sana. Kwa hivyo ni maono walikuwa nao kuanzia wakati huo, na tunaona kwamba baada ya kama miaka sijui 7 hivi waliweza kusema kwamba wameweza kupunguza ama wameweza kulipa school fees kiasi cha wale wako kwa sekondari. Kwa hivyo kama mimi kulingana na projection yangu nilikuwa naona kwamba jambo ambalo wanatazamia ni kwamba kuifanya shule ya sekondari iwe free. Kwa hivyo ni jambo ambalo wameweza kulifanya kwa sijui vile naweza sema, Kiswahili kinakuwa kigumu kidogo, kwa utaratibu.
Wamefanya kwa utaratibu, si mara moja yote
Kwa hivyo walikuwa na jambo walikuwa wamebuni kama miaka zaidi ya 10 iliyopita, na saa hizi ndivyo wameweza kuweza kufikia lengo lao ambalo lilikuwa la kuitimiza.
la kuitimiza moja kwa moja sasa.
Kama vile Bi Janet amesema kutakuwa na changamoto hapa na pale, na pia already tuliweza kuziona katika mwaka wa 2003. Lakini jambo kubwa ni hili, yule mwanafunzi ambaye ametoka katika familia ambayo ni maskini ataweza kuwa na hiyo hali ya kuweza kufikia kuwa literate kama mtoto ambaye ametoka familia tajiri. Najua kwamba kuna kitu ambayo tunaita inequality ambayo ndio
Na ningependa turejee kuzungumzia, maanake tutazungumzia hizo changamoto na tupendekeze suluhisho tukirejea baada ya dakika chache tu.
yanaanza kuwa mazuri kuliko wanaume. Kwa hivyo ni jambo la kufurahia, japokuwa kama vile ambavyo umesema ni vizuri tuweze kuangazia masuala pia ya vijana wanaume, kwa sababu ni kama wameweza kusahaulika katika jamii.
Naam, asante sana. Na pia kuna ile swala ambalo ningependa Rosebella apate kulizungumzia, swala kuhusiana na mtaala mpya ambao umependekezwa wa elimu na iwapo utaanza kutekelezwa. Naamini kwamba ni swala ambalo mlifanyia jaribio katika shule ya Good Testimony Junior ambapo anatokea mwanafunzi ambaye alikuwa anazungumza na Jane dakika chache zilizopita. Na huu mtaala utaanza kutekelezwa ama mipango iko vipi? Maanake ni mtaala ambao unaangazia sana kuhusisha masuala ya ufundi, si wanafunzi kufunzwa tu ile masomo ya dhahania peke yake ama wanaita theory, kuna practicals sana. Ni mtaala ambao tutarajia uanze kutekelezwa lini?
Kwa kweli ni mtaala ambao tumefurahia sana kama washikadau wenye shule za kibinafsi, na tumechukua actually kipaumbele kuanza kushirikiana na serikali kwa karibu ili tupate mafunzo na tupate kujua kweli ni nini wanahitaji tufunze watoto, na tumeitilia kwa mkazo sana katika shirika letu, na kufikia sasa tumechukua hatua ya hali ya juu ili walimu wetu tuko tayari sasa kwa shirika letu kuwapatia mafunzo, ile training wanahitajika. Ile Ministry of Education ilisema ya kwamba tutawapitia training aina hiyo. Kwa hivyo tuko tayari sana na tunaweza, na naona ni mtaalamu mzuri sana. Mwaka ujao tuko tayari. Hata ukiangalia wakati wa sasa hatukupeana ile list tunapeananga ya textbooks.
Ya watoto kuanzia kidato cha kwanza hadi cha tatu, hata shule ya chekechea hatukupeana ile list kwa sababu tunatarajia, tunangojea vitabu vipya,
Kwa hivyo pengine mnatarajia uanze lini? Maanake wewe najua ulikuwa ni mdau katika ile kamati ambayo ilikuwa inahusisha katika masuala haya ya kuandaa.
Tunatarajia mhula ukianza, na tuko tayari kuipokea, na walimu wetu pia weko psychologically prepared kupokea elimu hiyo mpya.
Naam.
Hata wazazi tumewahusisha, wazazi tumewaita, tukaongea na hao, tukawaambia kwamba tuko tayari kutekeleza na kubadilisha mfumo wa elimu kulingana na vile Ministry of Education imetarajia na imetupangilia.
Kwa hivyo yale majaribio mliofanya katika baadhi ya shule yalifanikiwa?
Yalifanikiwa, though kulikuwa na ripoti tatanishi hapa na pale, lakini masuala yetu tulipata kuwasilisha kwenye shirika la KICD na wakapata kutusikiliza. Kwa hivyo hata wakitoka na marekebisho kidogo hapa na pale, ili tuweze pia kuwa na sauti kwenye hiyo mfumo, lakini ni mzuri. 90% tunaona tuko tayari na tunaenda mbele.
Naam, hakuna haja ya kuandika kwa mate na wino upo. Mwalimu yuko hapa, Mwalimu Nyaga. Si kama mmejiandaa kwa mtaala huu mpya na unadhani kwamba utaathiri vipi ule utekelezaji wenu kama walimu na pia matokeo ambayo tutakuwa tukipata baada ya mitihani ya taifa?
Na niseme tuko ngangari, tuko chonjo sana.
Naam.
Na Bwana Mule, niseme kwamba mimi binafsi nimehusika katika mchakato wa mtaala wenyewe, manake nafanya kuandikia mojawapo ya matiba ya uchapishaji hapa nchini ambayo kwa sasa nitaibana pengine, lakini niseme kwamba ni mfumo mzuri sana, manake ukiangalia namna ambavyo ufundishaji utakavyokuwa ukitekelezwa, nafikiri tuseme kwamba ni mfumo ambao tulitarajia hata jana. Sasa kesho ni kwamba utakuwa umechelewa. Hata hivyo tuko tayari, tunausubiri.
Na wanasema kwamba kuna masomo ama mafunzo mengi yatafanyika kwa njia za kiufundi. Haya masuala ya kusahihisha, tutaweza pia kutumia ile mitambo ambayo inatumika kwa sasa katika shughuli za kusahihisha, ama itabidi tena tuanze kutafuta mitambo mingine ya kusahihisha hali itakapokuwa?
Naam. Suala la usahihishaji, unajua hakuna usahihishaji unaofanywa katika mchakato. Tunafanya tu usahihishaji katika tuseme jibu la mwisho. Kwa hiyo hata kama ni ufundi gani umetumia, bora tu umepata jibu, basi mtambo unaweza ukatumika. Hata hivyo likija ni suala la usahihishaji, nafikiri itachukua muda kufikia sasa. Na nafikiri si suala la kuwatia walimu ama washikadau, wazazi kuwatia tumbo joto. Nafikiri kwangu niseme kwamba wale ambao hawaamini kwamba jambo hili litatendeka, basi ni vizuri waanze kuamini mapema, na ni mfumo mzuri sana.
Naam, asante sana. Janet, sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na mfumo huu mpya, na pia utuelezee kuna uhusiano upi ambao upo katika serikali za kaunti na serikali ya taifa? Manake wapo mawaziri kama wewe waziri wa elimu katika kaunti ya Nairobi. Ni masuala gani ambayo pengine wale ambao ni walimu ama shule katika eneo lako wanatarajia kutoka kwako kuwawezesha katika utendakazi wao?
Ni vizuri na ningependa kukosoa dhana ambayo iko na watu wengi kwamba serikali ya kaunti iko tu na jukumu la mashule ya chekechea na yale ya polytechnic, village polytechnics. Lakini ukisoma katiba ni kwamba county executive kama mimi kwa mfano, katiba imenipa jukumu la kusaidia serikali kuu katika ile implementation ya policies za national government. Manake county government ndio iko karibu na wananchi sana kuliko national government, na kwa hivyo tuko na jukumu kubwa zaidi ili kuweza kusupport serikali kuu katika utekelezaji wa policies zake na ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanafuata njia ambayo ni mzuri. Maanake mimi hutoa mfano, ninasema kwamba haina haja ya county government ingojee mpaka youth a drop out of school kisha ungojee upande wa pili na baiskeli ama pikipiki, na ili unasema sasa niko na resources za kukuempower. Peleka hizo resources shule, manake hakuna kijana anayetaka handout. Kijana anataka opportunity peke yake.
Wanasema tiba ni bora kuliko kinga.
Naam.
Ama kinga ni bora kuliko tiba. Naam, kinga ni bora kuliko tiba.
Ni gani sasa?
Kinga ni bora kuliko tiba, naam.
Lakini jambo ambalo nasema ni kwamba tuwape vijana opportunity, manake wako na vipaji, wako na talanta na wako na uwezo. Kwa hivyo tuwawezeshe saa hizi, tuache kungojea mpaka maisha yao yameharibika ndio unakuja unamzawadia 2000 ati anzishe biashara ndogo ndogo. Hapana, mshikilia ambapo katika shuleni, msaidie aende hata college apate skills ambazo zitamsaidia, na nadhani hiyo ndivyo tutaendelea, kwa sababu mfano ambao umetolewa leo na Wizara ya Elimu na KNEC, Ministry of ICT na mashirika mengine ni kwamba tukishirikiana sote na tujue kwamba sisi ni serikali moja, tutaweza kutoa services mwafaka kabisa kwa wananchi wetu.
Naam, asante sana kwa hilo. Na kwa sasa kabla ya kuendelea mjadala wetu, Dr. James, uko tayari kabisa kusema tupate simu kutoka kwa mwenyekiti wa KUPPET Milemba Omboko. Wapo unatupata katika laini yetu ya simu, tungependa Bwana Milemba Omboko.
Naam.
Naam, asante sana unatupata. Tuko katika makala yetu ya NTV Sasa hapa NTV, na tungependa kusikia kauli yako kuhusiana na hali ilivyo nchini kwa sasa baada ya matokeo ya mtihani kutangazwa. Nyinyi ni wadau wakubwa tu katika sekta hii ya elimu. Sijui kwa mtazamo wako unahisi kule kutangazwa mapema kwa matokeo kuna manufaa gani?
Kwanza ni kushukuru idara ya elimu sababu iliweza kutoa matokeo kwa wakati wa haraka, sababu ile kucheleweshwa kwa kutolewa kwa matokeo ndio ulikuwa unaleta hitilafu kwa matokeo yenyewe, kwani watu walikuwa wanatumia nafasi hiyo kuharibu yale matokeo. Jambo la pili ni kushukuru waziri, sababu kwa mara ya kwanza tangu awe waziri ameshukuru kwamba kitu cha muhimu sana katika elimu vile aligundua leo ni mwalimu. Kwa hivyo akasema atakuwa anafanya juhudi zozote kushughulikia matakwa yake mwalimu, mwalimu aweze kulinda vizuri, aweze kuwa anapewa mshahara mzuri, huwa anaweza kupatiwa zile facilities vizuri, ndio tuweze kuwa na elimu bora. Kwa hivyo nilimshukuru sana.
Na pengine Bwana Milemba, kidogo tu nikukatize tu kuhusiana na swala la kwamba wewe utakuwa katika bunge letu la taifa na vile vile katibu mkuu wa KNUT Bwana Wilson Sossion mtakuwa katika bunge letu la taifa.
Yes.
Tutarajie pengine mabadiliko gani katika masuala ya kuipigania sekta hii ya elimu ama kuiboresha?
Asante. Kuna miswada kadhaa ambazo ni za elimu ambazo huwa hazisukumwi na tutazishughulikia sana. Kwa mfano ile bajeti ya walimu kama promotion, ile bajeti ya walimu kama kuajiri walimu wa kutosha, alafu tuko na zile retirement benefits za walimu ambao huchukua muda mrefu sana, alafu na policy framework kwa ujumla ya elimu ili tuweze kuboresha elimu Kenya vizuri. Kwa hivyo tutakuwa tunashughulikia miswada kadhaa za kielimu katika bunge tukiwa pale kama walimu.
Naam, asante sana na walimu waliopo studioni wamefurahia sana kusikia kauli ya nyongeza ya mishahara na pia kuongeza kwa idadi ya walimu. Kwa sasa nitasema shukrani kwa kauli zako hizo. Tuendelee kujadili.
Salimia huko, mimi nasikia anasumuza vyema pale.
Naam, amekupata Janet, salamu umepokea kutoka.
Pokea, asante sana Mheshimiwa.
Naam, asante sana. Na tukiendelea kuangazia masuala ambayo amepata kuyazungumzia, Omboko Milemba amesema kwamba atapitisha baadhi ya miswada ambayo itaimarisha hali ya walimu wetu. Janet, hayo utatufaa vipi?
Niseme kwamba tuko katika nafasi ya kihistoria katika sekta ya elimu. Manake tuko sasa na watu wengi kama ambavyo ulisikia waziri akisema kwamba tuko watu wengi ambao walikuwa kwa huu upande mwingine, walikuwa wanaharakati wakubwa wa walimu, lakini sasa sisi sote tumeingia katika serikali. Manake pia parliament ni one of the arms of government, na ni kuona jinsi ambavyo yale mambo ambayo tulikuwa tunayasema tukiwa huku nje, je, ni vipi ambavyo tutaweza kuyaleta katika kuleta maoni yetu na kufanya jinsi ambavyo tulikuwa tunataka sisi wenyewe. Kama kwa mfano nikitoa mfano, tumekutana mara mingi na Mheshimiwa Sossion na Mheshimiwa Omboko, tumekutana na kamati bunge ya elimu pale parliament, na unaona kwamba kuna mengi ambayo tulikuwa tunawahamasisha ili wafanye. Kwa hivyo natarajia saa hizi kupata kwamba tunapoenda katika kamati ya parliament tunapata wenzetu, tunapata watu ambao wako na ufahamu zaidi, watu ambao watafanya mambo ya kuwe rahisi. Na vile vile katika
Itaboresha, udhani italeta mapigano na mivutano na mambo ya kisiasa iathiri sekta yetu ya elimu?
sidhani manake majukumu kwa mfano mimi nasikia watu wengi wakiniambia sasa yale ambayo ulikuwa unasema ukiwa kule nje sasa ni nafasi yako.
Ni tofauti.
Kwa hivyo tuko na accountability level ambayo iko juu kidogo, na niseme kwamba ni wakati wetu sasa wa kuweza kuboresha services na kuweza kufanya lote ambalo tunaweza kufanya na ili kuhakikisha kwamba elimu imeboreshwa. Naam.
Naam, asante sana Daktari James kuhusiana na ile swala la kupata elimu bila malipo kama anavyosema, ulikuwa umelizungumzia awali na ukasema kwamba litafanikiwa, lakini kuna kauli nilikukatiza ukizungumzia namna ya kutekeleza ili tuhakikishe kwamba inafanikiwa na sio kama ilivyokuwa awali.
Kuna jambo ambalo ningeweza kupenda ambazo sikuweza kumaliza kuhusu vile mtoto wa kike ameweza kuwa na alama nzuri na pengine wameweza kuwa wengi katika shule, lakini tunapoangalia hizo takwimu za kimakini tutaweza kuona ni kama kaunti 25 kutoka kwa 47. Kwa hivyo tunajiuliza kaunti 22 nini inaweza kufanyika, na hilo ni jambo ambalo tunaweza serikali inastahili kuweza kuangazia, kwa sababu hiyo ni jambo moja la inequality. Yule msichana ako Marsabit na yule ako Nairobi, je, wana nafasi zao sawa za kuweza kuwafikia kiwango fulani cha elimu. Hilo ni jambo ambalo pengine ningekuwa ni changamoto ambalo ingeweza kuangaziwa. Zaidi ya hapo, vile ulivyosema kuhusu elimu ya bure, naona kwamba serikali kwamba imeweza kuwajibika kwa njia ama nyingine. Ya kwanza ni vile ambayo imeweza kumotivate walimu na mambo kama hayo. Zaidi ya hayo ni muundo mpya ambao wa elimu ambao serikali imeweza kuibuni kwamba kunao watoto fulani ama wanafunzi fulani ambao wataweza kuegemea masomo ya ambayo haihitaji mambo ya lab na mambo kama hayo, kwa sababu jambo moja ambalo litaweza kuwa ni changamoto kubwa ni facilities katika shule yenyewe. Dawati ziko na nini, lakini kitu kama laboratory iko na mambo kama hayo. Na naona kwamba hii mfumo mpya unakuja unakuwa handy in terms of addressing mambo hayo yote, kwa sababu wale ambao wahitaji lab ama mambo haya mengine wataweza tu kuwa accommodated kwa shule ambayo ni kama ambayo haina facilities nyingi.
Ya kawaida tu.
Kwa hivyo ni jambo litakuwa na changamoto kama miaka 5, lakini baada ya hapo najua kwamba mambo mengine yataweza kutokea ambayo itaweza kusaidia kuweza kuaccommodate na pia watu waweze kuwa na elimu ya hali ya juu.
Kuwepo na vifaa, amezungumzia swala la kuwepo na vifaa Daktari James, na sijui Rosebella utasema nini, maanake amekuwa akisema shule za kibinafsi zimekuwa zikisalia pale juu katika matokeo kwa sababu wana vifaa kuliko shule za umma, japo kwa sasa shule za umma zinajitahidi sana tukiangalia matokeo. Sijui Rosebella utasema ni nini ambacho ama siri iko wapi ambayo imefanya shule za kibinafsi ambazo wewe unasimamia kusalia kidedea pale juu wakati ambapo matokeo yanatokea kila mara?
Kusema kweli shule za kibinafsi huwa tuna vifaa, kwa sababu mara nyingi shule zetu si za bure, tunalipa karo. Kwa hivyo wazazi wanapolipa karo huwa tunapata ile nafasi ya kuweza kugharamia mahabara, hata libraries na vifaa vingine ambavyo vinatarajiwa, vinahitajika katika utekelezi wa elimu. Kwa hivyo shule zetu kusalia pale juu kwa miaka mingi ilikuwa kwa sababu pia ya vifaa, hata vile buildings, na tunasema the institution themselves, buildings zetu vile zilivyo, na management na walimu pia, kwani walimu wetu mpaka tuwavet vizuri and tuko very performance conscious. Na naona kweli kwa mfumo mpya is a competency based curriculum whereby actually competencies lazima zianze na walimu ili uweze kuzihand down kwa watoto wale. Kwa hivyo tunakuwa na advantage kidogo, kwa sababu pia decision making huwa inatoka katika shule yenyewe kwa wakurugenzi wale wamekaa kwa shule, wale wanaona shida ile shule inaweza kuwa nayo. Lakini mara nyingi
Rosebella, pengine nitakukatiza kidogo tu, nitarejea kwako sasa hivi. Tu kwenye laini yetu ya simu tutaungana na mwanafunzi ambaye ameongoza nchini Kenya akiwa na alama 455, Goldaline Kakuya. Iwapo unatupata jambo. Goldaline Kakuya, halo, kutoka shule ya St Anne Junior Lubao kule kaunti ya Kakamega. Unatupata?
Na nawapata
Kwanza hongera kabisa kwa kufanya vizuri katika mtihani. Tungependa kusema nawe, tuko katika NTV moja kwa moja, na ningependa tu tueleze unajihisi vipi?
na furaha sana, na yote haya ni kwa Mungu tu.
Naam. Na pengine ungeweza kutueleza siri yako ni gani? Nini ulifanya ili uweze kuibuka na alama 455?
Ni kumweka Mungu kwanza, kisha kutia bidii na kujiamini.
Naam, tunakupata. Pengine pia utueleze iwapo uliweza kufikiria kwamba siku moja unaweza kuongoza wanafunzi wenzako nchini Kenya ukawa mwanafunzi nambari 1 nchini.
Ilikuwa ndoto yangu, ila sikujua kuwa Mungu atanifikisha mapema hivi.
Naam. Naam, na pengine utueleze pia una ndoto ya kusomea masuala gani ama kujihusisha na taaluma gani, ama ndoto yako ni kuwa nini utakapo hitimu?
Ndoto yangu ni kusomea psychiatry
Naam.
au psychotherapy.
Masuala ya akili yale.
Naam.
Ungependa kujiunga na shule ipi ya upili? Ungependa kujiunga na shule gani ya upili?
Ningependa kujiunga na the Kenya Girls High School au M-Pesa Foundation Academy.
Naam, na pia pengine kwa kumalizia tu tueleze matokeo yametangazwa mapema, kwako hilo limekuwa la maana gani ama manufaa gani?
Kwanza yaliyotukia ni la kuwapa motisha, ngoja, ni la kuwapa motisha watu zeru zeru na kuwatia moyo Wale ambao wana ari masomoni kuwa bidii yao itazaa matunda.
Naam, asante sana. Umezungumzia wanafunzi zeruzeru ambao wamekuwa wakidhalilishwa sana, kwa hivyo inaonyesha kwamba pia nao wanaweza kufanya vizuri. Na kwa kumalizia, una ujumbe gani kwa wanafunzi wenzako ambao uliwashinda ama uliwapiku wote katika mtihani huu?
Kwanza kwa wazazi ningependa kuwashauri kuwa wakubali matokeo ambayo mtoto amepata, iwe nzuri isiwe maridhawa, wakubali tu.
Naam, asante sana Goldaline. Mtazamaji, tumekuwa tukisema naye Goldaline Kakuya ambaye ni mwanafunzi ambaye ameibuka kidedea nchini kwa kupata alama 455 kutoka shule ya upili ya St. Anne Junior Lubao katika kaunti ya Kakamega. Amesema yeye ni mwanafunzi zeruzeru na ameweza kupata alama za juu kuonyesha kwamba wanafunzi zeruzeru ambao wamekuwa wakidhalilishwa sana kutokana na ulemavu wao wa ngozi wanaweza pia kufanya vyema kama wanafunzi wengine ambao ngozi zao ziko sawa. Hakika amezungumza kwa ushupavu na kuelezea siri yake. Sijui mwalimu, mwanafunzi kama yule anapopata alama kama zile huwa ni hisia gani kwa mwalimu wake?
Tuseme kwamba ni jambo la kuonea fahari sana, na bila shaka nampongeza kwa kina cha moyoni.
La kuonea fahari kabisa. Naam. Hakika, hakika nitawapa fursa nyote kauli za mwisho mwisho sekunde 30, manake muda umetupa kisogo kabisa. Nianza na Daktari James, sekunde 30 tu kila mmoja wenu tumalizie.
Jambo la kwanza ni mwalimu hajakuwa akiweza kuangaziwa sana, na tunaona kuanzia wakati kulianza kuwa na performance appraisal, ni jambo ambalo limeweza kubadilisha mambo ya public school na mwaka mmoja. Matokeo ya shule za umma yameweza kuwa mazuri sana. Mimi naweza sema jambo ambalo limeweza kuchangia sana ni uwajibikaji wa mwalimu ambao kwa muda mwingi haujawahi kuwa umeweza kuangaziwa, na nashukuru serikali kwa vile imeweza kuangazia, na tunaona kwamba matokeo yanaanza kuwa mazuri hata shule za serikali.
Asante sana Janet.
Nafurahi tu kwa maana nimeona sasa sekta ya elimu tumerudi katika mkondo ambao tulikuwa kabisa kabisa tunautamani. Tunafurahia huo mwongozo na tungeomba wote wadau, wazazi, kila mtu ashike jukumu yake. Naam.
Naam, asante sana Mwalimu Nyaga.
Naam, tunalo tatizo la kikasumba. Kuna wale ambao waamini kwamba jambo fulani linaweza kutendeka pasipo kuwa na siasa mbaya. Niseme kwamba tunajenga jengo moja, haina haja hata kidogo kung'ang'ania fito. Sote tushirikiane kwa pamoja, tukubali kwamba taifa hili ni letu, tulijenga kwa pamoja, na hatuwezi kujenga taifa pasipo kujenga misingi ya elimu. Walimu waheshimiwe, wasikilizwe, na nafikiri kutoka hapo tutafua dafu.
Kwa kimombo anasema if you think education is expensive,
Expensive.
Yes.
try ignorance.
Try again.
Umeweza kutafsiri yale vizuri kabisa. Rosbella, kauli yako ya mwisho.
Shukrani kwa Wizara ya Elimu kushirikiana na shirika letu la KIPSA kuweza kufanya kazi pamoja nasi na kutuhusisha kwa mikakati yao yote. Actually imechangia kwa matokeo bora ambayo shirika letu linatoa. Kwa wakurugenzi wote wa Kenya Private School Association, initially tulikuwa tunajulikana ni kama hatuna integrity sana, lakini jambo hilo limepitishwa na imeonekana ya kwamba kweli private school tunafanya kazi, kwa sababu matokeo yametokea, bado tuko juu na bado tuko private, shule ya kibinafsi. Kwa hivyo hongera kwa na Kenya Private School Association, washikadau wote na watoto wote waliofanya mtihani.
Naam, asante sana Rosbella Nerima ambaye ni mwenyekiti wa wakurugenzi wa shule za binafsi hapa Nairobi. Na wewe binafsi una shule yako ambayo ni mkurugenzi, maanake nyinyi ni wakurugenzi mmekuwa pamoja. Wamefanya vipi?
Ndiyo, mimi mwenyewe ni mkurugenzi wa shule zinazoitwa Good Testimony Group of Schools.
Naam.
Ziko Good Testimony International School Nyayo.
Na wameweza kupata matokeo mazuri, akiwepo mwanafunzi aliyesema na je na wale.
Tumeweza kupata matokeo mazuri sana. Mwanafunzi wetu wa kwanza yuko na alama 442.
Asante sana.
Yeah.
Naam, mwalimu Nyaga, shukrani kwa kufika katika studio zetu. Janet Ouko ambaye ni waziri wa elimu katika kaunti hii yetu ya Nairobi. Asante sana, na vile vile Daktari James Sierra ambaye ni mchambuzi mkuu wa data katika shirika la Twaweza. Asante sana kwa wageni wetu kwa kuwa na muda kuwa nasi. Mtazamaji, shukrani kwa kutazama na kuchangia katika mtandao wetu wa kijamii na vile vile kwa namna nyingine zozote. Tumesema shukrani, umekuwa nami Daniel Mule na mwenzangu Jane Ngweiru. Kwa niaba ya wote walioshiriki kufanikisha NTV Sasa hii leo, tunasema shukrani, tukizidi kuangazia masuala ya matokeo ya mtihani wa taifa. Mengi zaidi katika taarifa zetu za baadaye.